Bariki sana mtu wa Mungu, barikiwa sana. Nadhani tumeshafika kileleni, tumeshafika kileleni juu ya mlima kabisa kwa ajili ya hii kazi ambayo inaendelea. Kama unavyoona, Mungu wa mbinguni ametupa neema ya kufika kileleni. Hapa ndio kileleni juu kabisa, na maombi yetu yanaenda kuanza, na tunatamani Mungu wa mbinguni akutendee mambo makubwa, na Mungu akubariki sana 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 sana. Juu ya kilele hichi kikubwa unaitwa mlima wa Bwana. Ninakuombea baraka nyingi za Bwana. Mungu akufanikishe mambo ya kiroho na ya kimwili yote yaende sawa katika jina la Yesu. Ninakubariki kwa damu ya Yesu. Tuko mlimani juu kabisa hapa. Mungu aachilie majibu kwenye maisha yako. Ninabariki maisha yako, ninabariki uzao wa tumbo lako, ninabariki biashara yako ambayo imeliwa na madumadu na tunutu na parare, ninairejesha kwa jina la Yesu. Bwana alikumbuke jasho hili linalotoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba kwa ajili ya maisha yako na mume wako aliyekukimbia katika jina la Yesu, namrejesha kwa jina la Yesu. Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kurejesha vilivyoliwa na parare na madumadu na nzige katika jina la Yesu. Ninabariki moyo wako ambao una maumivu, una mateso, ambao muda mrefu umefika sehemu unasikia kukata tamaa, unasikia roho ya kujinyonga, kunywa sumu, na ikataa hiyo roho ya mauti kwa jina la Yesu. Ninabariki maisha yako tangu sasa, na ninaombea roho ya wokovu ingie ndani yako, maisha yako yote yaanze kufanikiwa. Watoto wanaokusumbua, waliokukimbia, wamekusahau mzazi, wamekusahau baba mama, ninawarejesha sasa waanze kukukumbuka katika jina la Yesu. Tukiwa pa mlimani, tumezindua maombi haya wakfu kwa ajili ya kukuombea wewe uliye online, uliye kwenye mitandao, uliye TikTok, uliye YouTube, uliye Facebook. God bless man of God. My name is Prophet Nyundo. God bless you. I love you so much. I prophesy for you. There be exchange for life for you. Amen, amen, amen tena. Amen. God bless you. Amen.